Habari zenyu wadau, ni Katoto Darling hapa tena kwa the updates that of late imekuwa ikihappen. And before I start, before anything else, I would like to ask you to kindly subscribe, like, comment. Yeah, mnipatie views zenyu about this. So na nashukuru sana kwa support yenyu. This will be my second video, my first video. Nilishukuru sana for those who came and watched, left me a comment. I felt like I'm now in the right direction. Okay, so hapa naongelelea about Bebii. Nani ajui Bebii? Bebii, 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 our own, our one and only Bebii. So juzi Bebii amekuwa live hapo TikTok na watu wengi tulikuwa hapo. Bebii aliongea a lot na alikuwa anashukuru sana mafans wake, those who come and support her, and tuliona ikiwa poa sana. The fact that tukiangalia before Bebii alikuwa tu mtu hivi hivi, especially ukienda kwa hiyo page yake ya TikTok utaona the way she was. Na Bebii ni msichana mdogo ambaye anatumotivate wengi wetu, ambaye anafanya wengi wetu tuna push, kwa sababu she's a go-getter, she's a very prayerful lady. Yani anything, name anything yenye yani hakuna kitu yenye huyu msichana hawezi fanya. Yani anajituma. Some of us, we are older than her, but the way this girl anajituma, yani ana inspire a lot, a lot young girls, be it girls, be it men, anawa inspire sana. She's a comedian, yani kila kitu name yenye yeye anaweza fanya, anaweza fanya, but in a good way. She's a very disciplined girl. She's a, yani mpatie tu hizo nini zote mzuri ni zake. Anajituma, anajua ya kwamba hali ambayo alikuwa anaishi nayo before, it was not easy. So anajituma akitembea kwa mitaa to help. Tunaona vile anatembea akisaidia wale wasichana wenye wako shule, wale kwa mitaa. Kitu ambayo labda alikuwa anatamani sana. And the secret behind ni maombi. Ametoka kwa familia ambayo ni watu wanaomba, watu ambao wanamjua Mungu. The dad ashatupatia historia yake ya familia yake from the dad. Unaona, babake ni pastor, mama ni mwombezi, the sisters wako hapo kumsupport, even us Team Bebii tuko hapa kumsupport. Whoever mwenye atanirusha mawe kusema you know nothing about this lady, sijui nini nini, it is well, but I've seen her grow through Facebook. The way alikuwa anapeana hapo nini zake, comedy zake, people are not watching, people are not there for her, but we thank God. Wakati wa Mungu ukifika, your star will shine, and today I'm here. Yani kusema kuwa Bebii, she's going to make it, she will be there, nyota yake itang'aa, kwa sababu hata sisi kama mafans wake anatu appreciate, anatu recognize, anajua bila sisi, yani we are the pillar. So anakuja back to the community ku give it back. Juzi amekuwa Turkana, tuliona. Amekuwa sijui Machakos, amekuwa wapi. Mnaona vile deals tu zina, yani people wanajua kwamba huyu tukimpatia deal haezi fanya nini, haezi tuangusha. She's there to deliver, she will deliver the best. Na anafanya na roho bila chuki, bila anything. As much as watu wanajaribu kumrusha mawe wakisema eti hana lolote, anagwamilia kwa macrush wake, sijui ndio wamsupport, ndio wafanye nini. Huwezi Huwezi ingilia mpango ya Mungu. Hata kama wewe ni mwanadamu, huwezi ingilia mpango ya Mungu. Just, mimi napenda sana watu wenye wana mind their own business. Just mind your own business. If you are there to support our celebrities, let us support them. Mtu kama anafanya mambo mazuri, wacha tumsupport. Na Mungu huwa analeta destiny helpers in a different way. I might be here today, mnirushe mawe, but you never know. God amesema, Katoto, you have to start from here so that tomorrow you will hold someone's hand. Najua. Inafaa mnipatie ile motisha, sio kunirusha mawe. But tena, hiyo mawe huwa tunaipokea kwa sababu gani? Inatujenga, inatufanya tukue strong. Hakuna mtu ako perfect. Hata mapastors wanakosea. Hata nani, hata wenye pesa wanakosea. So, hao wenye mnasema, oh, sijui mpaka mmefanya mpaka the wife ameongea, that one I will talk. Nitaongelelea kwa my other video that I will drop. Watu wakaongea wakasema ati oh, haoni kama ako na wife, oh, sijui afanye nini. Sasa kama ako na wife na hao watu walikuwa marafiki from the word go, Bebii bado ni Bebii. Hata jina yake tu inasema Bebii. Eh? Nyinyi watu mnatakanga nini? Mnataka nini? Ama mlitaka msikie, oh, sasa wamepatikana mahali fulani, oh, sijui ikaenda ikafanyika. Mnapenda kusikia vitu haziko. Watu wanapenda kusikia vitu haziko kabisa, negativity. Mwachane na negative comments, mwachane na mambo yenye haiwahusu kabisa, mwachane nayo kabisa juu sioni kama itatusaidia. Angalia na focus ya mtu, huyu mtu ndiye afaulu alifanya nini? Huyu mtu ndiye aende hivi, alifanya nini? Huyu jamaa ambao anasema oh, sijui nini nini, alikuwa na so many people around wenye angeshika mkono. But kwa nini alishika Bebii mkono? Why? Why? Na kwa hii dunia, it's not a must I'm a lady. Sio lazima nikuwe na mabeshte, madem, naweza kuwa hata na machali ambao ni mabeshte zangu. You know, it doesn't mean that juu mtu ako na wife hawezi kuwa beshte yangu. Kuna ile boundaries mna build in between. Mnaweka ile boundaries. Na kama someone is there, is married and is my friend, na anaona ya kwamba akinipatia kama tuseme hii njia ama nipe hii advice itanisaidia, why should I not work with him? Bora tu hiyo respect ikuwe hapo. I respect mambo yake, mambo yake na his life is totally different with mine. Why should we do business? Watu wanafanya mabiashara. Mnataka kila kitu yenye wanafanya waweke tu hapo, hey, sasa tumekuwa hapa, sasa tunaenda kukutana, sasa hii ndio hii, bla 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 bla. Hey, wadau, hapana, hakuendi hivyo. Hakuendi hivyo kabisa. So Bebii alishukuru sana mafans wake, akasema she is ready and from the word go. Yani mi namwombea tu Bebii, namwombea na hata yeye mwenyewe ni mwombezi, namwombea for, yani for the best, for the best, for the best. Us, even my kid, even our kids, even our children watakuwa na watch video zake na wanasema, yes, we have to follow her footsteps. Where did she start? She started from here. And as young girls, you have to follow Bebii's footsteps. I'm not saying she's so perfect, but she's so humble kulearn, kuitikia na kudeliver. Na pia kitu ingine, she's flexible. She's so determined. So Bebii, wherever you are, just know that we look up to you, we love you, and we will continue to support you in one spirit, in one, yani kwa umoja na undugu. Tuko pamoja na tuko nyuma yako dada, sawa? So hata sisi kama mafans wako tumefurahi na tunakushukuru sana na tunakuombea sana uendelee kudeliver na udeliver na udeliver. We will always stand by your side. Okay, my sister?
God bless. And to everyone who is watching this video, God bless you and thank you so much for your support. See you.